Uoga, sijai kumuogopa mtu na wala sijai kuogopa chochote. Mimi ninachokiongea nina uhakika nacho na mimi nakijua nini nafanya. Wewe sikapelekeshwa pelekeshwa mimi. Mimi ndo mwanaume, mimi ndo naamua. Wewe vipi?
Lakini Nanga, si ungemsikiliza kaka kwanza.
Sio nimsikilize ye nani, ye nani, ye kaka yako. Huyo kaka kama kaka wengine. Si unaelewa? Mimi mwenyewe na wadogo zangu. Mimi kuna sehemu naitwa kaka vizuri tu na naheshimika vile vile. Sasa mtu asisikilize maneno, sisi wanaume, huyu anaelewa. Wanaume nini tunazungumza anaelewa. Wewe vipi bwana?
Agi. Agi. Enda nani dadangu, ngoja tuzungumze kama wanaume.
Hicho ndio ulichokisahau. Mimi nikwambie kitu kimoja. Umesikia bro? Mimi nakuelekeza kitu kimoja. Sisi wanaume. Sawa sawa. Huwezi ukampangia mwanaume mwenzio kama hajajipanga.
Sasa ndio nilikuwa nataka, ambacho mimi nilikuwa nataka kuzungumza ni kwamba unaishi na mtoto wa kike. Kuna matatizo ambayo yanaweza yakatokea.
Matatizo yapi? Unaombea matatizo? Bro, unaombea matatizo?
Sijasema matatizo.
Unaombea matatizo yatokee?
Ukifanya uhalalishaji inakuwa rahisi kwa sababu utaweza kuwasiliana mimi kama shemeji yako.
Nihalalishe nini na sina kitu? Nihalalisha nini wakati sina kitu? Sijajipanga.
Hatujazungumzia masuala ya ndoa wala masuala ya kutoa mahari. Lakini mimi nilichokizungumza ni kwamba wewe unaweza ukaja nyumbani umejipanga na watu wako uka.
Nijipange. Ngoja wewe sikiliza. Unajua wewe unachokifanya wewe ni kuhalalisha halalisha vitu kiolela olela. Kufanya vitu kuwa na haraka haraka kipuuzi. Nisikilize. Mwanaume lazima kwanza ujipange. Mimi ndo kichwa. Mimi ndo najua naenda kutengeneza familia ya aina gani. Huwezi kuniforce hivyo. Yaani siwezi kukurupuka tu nikafanya unavyotaka wewe, haiwezekani. Vipi bwana? Hivi vitu viko na utaratibu wake. Watu wanafanya vitu kwa process.
Samahani dakika moja.
Wewe vipi bwana? Mimi huwezi kukaa unanipangia namna hiyo.
Hello.
Lazima mtu kae unakaa unazungumza na mtu.
Detective.
Nadhani huyu kijana sasa mafunzo yameshakwisha tayari.
Sawa, kama mafunzo yameisha sawa.
Na kuna kijana kapandishwa cheo.
Ila sasa taarifa zake ninazo.
Ni huyo wa kituo kidogo afande.
Siponda mali.
Ni yeye afande, sasa uko 304.
Kapandishwa cheo nimepata taarifa, niliandikiwa jana of course na ofisi ya waziri.
Sawa mkuu, niko hapa kupokea oda yako.
Sikiliza sasa.
Ndio mkuu, unapokea oda, over.
Joga mchukue mpeleke ofisi ya chini, kituo kile cha kati pale. Atakuwa pale kwa muda.
Sawa afande, na vipi kuhusu kijana mwingine?
Nani tena?
Ni huyu Joseph Beton 617.
Mpeleke 432. Akajifunze kwanza.
Sawa afande, nitafuata maelekezo yako kama ulivyonipa.
Sawa detective, samahani kidogo kwanza nina kikao hapa alafu then nikimaliza nitakwambia.
Sawa mkuu, jioni tutakuwa na wakaguzi pia.
Hakuna shida, hakuna shida. Nitakuwepo baadaye.
Sawa afande, itakuwa ni pale pale.
602 kama kawaida.
Nikutakie mchana mwema afande, over.
Aya, sawa, over.
Unajitaka ujitaka.
Kwa hiyo ambacho nilichokuwa nakizungumza mimi
Kaka. Yaani hapa mimi ninachokiona mimi ni jambo hili kwanza ni jambo la haraka kidini, linahitajika lifanyike haraka na tusilifanye liwe la mambo mengi, ili mradi tupate furaha zote za pande mbili, mwenzangu afurahi, mimi ni furahi.
ni katika
Ili jambo linatakiwa tuliharakishe, tusifanye liwe jambo kubwa, si shughuli si, na sio kutambulika.